Sakata la Yusuph Kagoma kujihusisha na klabu kongwe kabisa hapa nchini Tanzania, nazungumzia mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League Dar es Salaam Young Africans, imekuwa kubwa kabisa katika vyombo vya habari. Wengine wanasema kwamba alishamalizana na vigogo mabingwa wa kihistoria, anazungumzia mnyama Simba wana Runyasi kwamba walishamalizana naye. Sasa sakata la yeye kujihusisha na klabu kongwe zote mbili hapa nchini limekuwa kubwa kabisa katika vyombo vya habari. Nataka nitie neno katika hili. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans ina wachezaji wakubwa, professional players ambao wana quality ya hali ya juu ambayo ukilinganisha quality ya wachezaji walioko pale Yanga, nazungumza mtu kama Duke Abuya, Master Key, Stephane Aziz Ki, Professor Aboli, Pacome Zouzoua, unaona kabisa ukilinganisha wachezaji ya professional players ambao wako pale ukamlinganisha na Yusuph Kagoma ni mbingu na ardhi inatengana kabisa. Kwa hiyo Yanga hawahitaji kufocus zaidi na Yusuph Kagoma kwa sasa, wanahitaji kufocus zaidi kwa mashindano ambayo wako nayo. Wanahitaji kufocus katika NBC Premier League 2024 2025, zaidi sana wanahitaji kufocus na Champions League ambayo wanashiriki mwaka huu. Pengine kwa ushauri wangu na waona Dar es Salaam Africans wako mbali, watafika mbali katika mashindano haya. Ili wafike mbali, wanahitaji kufocus zaidi katika Champions League. Wanaenda pale Addis Ababa Ethiopia kupambana na CBE. Kwa hiyo wanahitaji kufocus katika mchezo wao dhidi ya CBE, wapate matokeo chanya, hatimaye waingie group stage, wafanye makubwa na mapinduzi makubwa ya soka hapa barani Afrika. Hawahitaji klabu kama Dar es Salaam Africans haihitaji kufocus zaidi na mchezaji kama Yusuph Kagoma, badala yake wanahitaji kufocus zaidi katika mambo makubwa ambayo wako nayo mbeleni. I'm the super and the fantastic cameraman Daudi Sangarista aka Shishimbi the Doni, mtia Kongo mtia kazi. Tukutane kwenye video inayofuata.